A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ma la nabiyya ba'da. Alhamdulillah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maarufu sana ambayo inapatikana katika kitabu cha maimamu wetu wakuu Imam Bukhari na Imamu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, muda mchache kabla ya kiyama kufika, muda mchache sana kabla ya kiyama kufika, maisha ya ujahili yatarejea, maisha ya ujahili yatarejea, matetemeko ya ardhi yatakithiri na mauaji yataenea kwa wingi sana katika ardhi, katika dunia mauaji yatakithiri kwa wingi sana. Maswahaba radhi za Allah ziwe juu zao wote, juu yao wote, wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, yatakuwaje hayo mauaji? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, sio kwamba Waislamu watawaua makafiri, hapana, bali watu watauana wao kwa wao, mpaka itafika hatua yule aliyekuwa akiua asijue kwa nini kamuua, na yule ambaye ameuawa asijue kwa nini kauawa. Hadithi hii ni maarufu sana, inapatikana katika Sahihi Bukhari na Imamu Muslim. Sasa ndugu zangu, kipindi ambacho Mtume amekizungumza hauhitaji kuwa na PhD ili kutambua kwamba kipindi hicho ni sasa. Sisi ndio tunaishi ukingoni kuelekea kiyama, sio Mtume na maswahaba, la, sisi ndio tunaishi zama hizi za mwisho kuelekea kiyama. Sote ni mashahidi, dunia nzima leo, dunia nzima leo imetapakaa dhulma, imetapakaa mauaji yaliyokuwa makubwa yenye kukithiri ya dhulma, imetapakaa damu dunia hii tunayoishi leo. Dunia imetapakaa hayo, tunaona yanayoendelea. Yote haya ni ishara. Waumini tunapaswa kufahamu ni ishara ya Allah kwamba jamani, haya aliyozungumza Mtume haya ndo hayo mnayoyapitia. Kinachofuata baadaye ni nini? Ni kiyama, ni kiyama. Si kwamba tunayashuhudia haya hayapo katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu ametutelekeza. Hapana, yapo. Maswahaba wanamwambia Mtume mauaji yatakuwaje? Mtume anawaambia sio kwamba Waislamu watauana, wataua makafiri, hapana, bali ni watu watauana wao kwa wao, mpaka mpigaji anayekwenda kuua asijue kwa nini kamuua, na anayeuliwa asijue kwa nini kauawa, hajui. Sasa tumeshuhudia hayo yote duniani na tunaona yanaendelea kutokea. Nami kama nafasi yangu mkumbushaji kukumbusha wewe, kuna vijana wengi sana wa Kiislamu tumeshawapoteza mpaka sasa duniani, wengi sana. Nami natumia nafasi yangu hii kuwakumbusha Waislamu, wazee, vijana, watoto wote, kipindi hichi ambacho maisha ya ujahili yamerejea. Maisha ya ujahili ni kuishi kinyume na Qur'an, kuishi nje ya mfumo wa Kiislamu, ndio maisha ya ujahili. Katika kipindi hichi ambacho sisi hatuishi hayo maisha ya Kiislamu ambayo yameondoshwa rasmi mwaka 1924, sisi ni wageni kwenye mfumo wa maisha haya ya demokrasi duniani. Sisi ni wageni popote tulipo, ni wageni, sio mfumo wetu wa maisha huu. Sisi ni wageni. Sasa kama ni wageni, tunapaswa kuishi kama wageni. Wenyeji waache waendelee kuwa wenyeji. Sisi ni wageni, sisi ni wageni, tunapita. Ahadi ya Mtume kwetu sisi kipindi hichi ni ipi? Mtume anasema hakitasimama kiyama, na hata ikabakia siku moja ili kiyama kifike, Allah atamleta Imamul Mahdi. Allah atamleta Imamul Mahdi. Huyu Mahdi ninayemzungumza hapa Sio Imam Mahdi mnemjua nyinyi, si wa Shia au wa wapi. Huu ni wa Mtume anayemzungumza, ambaye Mtume anasema akija ataijaza dunia uadilifu kama dunia ilivyojazwa uovu. Anasema Mtume atakapokuja huyu, popote mlipo Waislamu, nendeni mkaungane naye, nendeni mkamsapoti, nendeni mkamsaidie. Ataongozwa, atasaidiwa huyu Imamul Mahdi na jeshi la Waislamu watokao kule Khurasan, jeshi la Waislamu litakalomsaidia. Na sisi vijana wa Kiislamu tulio kipindi hichi, twende tukaungane naye kwa ajili ya kumsaidia. Inshallah niwe miongoni mwao, twende tukaungane naye. Hii ndio ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado haijafika hii, Imam Mahdi bado hajadhihiri, bado hajatokea, bado hajafahamu, bado hajadhihirika kwa kutajwa wewe ndio Mahdi. Kipindi hichi sisi ni kama wageni. Sasa inakuwaje mgeni uwe hutaki kuwa na kauli kuliko mwenyeji? Tunapaswa kuwa na subira kipindi hichi ndugu zangu. Kufanya chochote kinachokutia katika hatari kipindi hichi ni kujitia katika maangamizi nafsi yako mwenyewe. Wapo wengi huko wanaharakati wa kidemokrasia, utaona wanakuhamasisha wewe uende ukafanye fujo katika mataifa hayo unaoishi. Wengi sana. Lakini ndugu, wewe Muislamu, kijana wa Kiislamu, ujue wazi katika mfumo wa utawala wa demokrasia duniani, maana demokrasia imezaliwa magharibi miaka 1890 na kitu, ikaanza kuwa maarufu zaidi duniani, ikaenea mataifa mbalimbali duniani. Katika huo mfumo wa utawala ambao watu ndio wameuunda, hakuna 100% haki, hakuna. Haki ipo, ila hutoipata asilimia zote. Hutoipata asilimia zote kama ilivyokuwepo wakati wa manabii katika mfumo wa Nabii Daud, Nabii Suleiman, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Never. Hata kama ukamtoa huyu ukamleta huyu, hutopata hiyo haki. Never. Kwa sababu ya mfumo ulivyo. Katika huu mfumo, remote za kucontrol huu mfumo ziko magharibi. Sisi tunafahamiana. Kwa hivyo wanakuja wakisikudanganye, si ukafanya hivi, ujue wazi kabisa wewe Muislamu, kama unasikia ukweli wa kusikia, kipindi hichi mimi na wewe ni wageni, tunapita. Kwa tulipo hapa hatuna budi. Kama umepata 2000, serikali yako ikataka uipe 500, we ipe ile 1500, nenda kae na familia yako. Usitafute makubwa. Ni kheri nusu shari kuliko shari kamili. Usitafute makubwa. Unapotaka kutafuta makubwa katika hichi kipindi, ndio sababu ya kuitia nafsi yako katika maangamizi. Vijana tunawahitaji sana, tunahitajika mno sisi vijana wa Kiislamu pindi atakapokuja Imamul Mahdi. Wakati huo ndugu zangu, hakutokuwa na mfumo duniani wa kuweza kuzuia, kwa sababu Allah ameshataka jambo hilo litokee. Hakutokuwa na mfumo wa kuzuia, hakutokuwa na kizuizi cha boda, wala hutohitaji visa kutoka hapa kwenda pale Maka kukutana na Imamul Mahdi. Hakutokuwa na uhitaji wa visa. Haya maisha tunayoshuhudia saizi duniani ya demokrasi katika mataifa yatajifia yenyewe wakati wake ukifika, na wakati wake hauko mbali ndugu zangu. Mara baada ya kudhihiri World War 3, vita kuu ya tatu ya dunia, dunia nzima itakongolonyeka, dunia nzima itaharibika. Kuna maeneo duniani ikiwemo Tanzania tumetokewa na changamoto kipindi cha uchaguzi, tumeona ya kukaa lockdown kutokana na hali ya kiusalama huko nje na kadhalika iliyokuwa imedhihiri, tukakaa lockdown kwa muda mfupi sana wa siku 5 mpaka 6. Tumeshuhudia maisha yalivyokuwa, wote tunashuhudia vitu vinapanda bei, huwezi kutoka, huwezi kufanya hivi. Sasa hii ni kama ishara kwa waja, ishara kwa watu. World War 3 itakapoanza, basi hali itakuwa ndo kama hivyo dunia nzima, na itakuwa mbaya zaidi kwa sababu wakati huo hakutokuwa na meli zinazoleta mafuta mataifa yoyote.
Tunafahamu wazalishaji wa mafuta duniani wakubwa ni Saudia, Russia, Iran. Hawa ndio wazalishaji wakubwa wa mafuta duniani hapa nchi za Kiarabu. Wale watakapoanza kupigana kule magharibi, kwa kuwa mafuta yanauzwa na Marekani kwa kuitumia Saudi Arabia, kwa kuwatumia OPEC, mafuta yanauzwa na Marekani, hatakuwa na muda wa kuyaleta mafuta huku tena. Watakuwa wanaweka mafuta kwenye mandege yao, magari yao ya kivita, ili washindane na adui yao ambaye ni BRICS, Russia na washirika wake. Itakuwa ni hivi. Kwa hivyo mafuta yatakayokuwa yatakayobakia huku yatapanda bei, mafuta kupanda bei, kila kitu kitapanda bei. Tumeshuhudia mtu ananunua nyanya shilingi 1000, nyanya moja shilingi 1000. Hiyo ni ishara tu. Allah anasema, waambieni watu, hakika tetemeko, mtikisiko wa kuelekea kiyama ni mzito. Katika wakati huo mtu atashindwa kunyonyesha, mama mzazi atashindwa kunyonyesha binti yake. Sasa hivi tunaona wanashindwa kunyonyesha watoto wao, wanaenda makazini, si ndio hivyo? Mama anashindwa kumlea mwanae, kumnyonyesha mwanae kwa sababu ya kazi, akihofia ufakiri wa maisha ya kidunia. Tunashuhudia hasa wakati huo itakuwa too much zaidi, itakuwa shida zaidi katika wakati huo. Ndugu zangu, tumie nafasi hii tukumbushane tena, asitokee mtu katika hichi kipindi akakwambia uende ukafanye fujo dhidi ya watawala wa kidemokrasi ambao tuko nao. Utakuwa umeitia katika maangamizi nafsi yako. Pamoja na kuwa utahangaika, lakini hutopata ile haki, kwa sababu mfumo wenyewe huwezi kupata hiyo haki 100%. Majirani hapo Kenya tunaona mara ngapi wanafanya furugu, wanafanya maandamano, fujo na kadhalika, kumtaka rais wao atoke katika madaraka. Vipi tunaona wanafanikiwa? Mara ngapi? Mara ngapi? Wanapata madhara gani? Tunaona wanafanikiwa? Hapana. Kwa rai yangu nawakumbusha tena, tukumbuke ujumbe huu. Tupo kipindi cha mwisho kabisa kuelekea kiyama. Tufanye, tujione, tuishi kama wageni. Hakuna haja ya kuwa mkaidi ukiwa mgeni. Sikiliza, tukiambiwa kuna watu wameinamisha vichwa chini, na wewe inamisha kichwa chini. Kuna watu wameinamisha kichwa chini, inamisha shekhe. Ukisimama utakatwa kichwa. Ni kheri nusu shari kuliko shari yenyewe kamili. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.